Hivi kwa nini watumiaji wengi wa Tecno wanakuwa na hasira hasira muda mwingi?
Hizo dharau.
Kama huyu.
Hizo dharau. Au sio?
Ya kweli, maana yani tumekaa hapa lakini anaonekana na hasira ni mmoja. Au nadanganya?
Au sio?
Mwanangu.
Au sio?
Sasa ndugu yangu, ina maana wewe unataka kademu kakupa simu ndugu yangu, kabadilisha badilisha kidogo.
Au sio?
Katumia hata iPhone ndugu yangu, unatutia aibu.
Eti
Au sio? Kwa hiyo mna demu au mna mademu?
Yani of course.
wewe miaka yote umetumiaje Tecno?
Yani mimi kama mimi.
Mm.
Mimi kama mimi.
Nyinyi, yaani nyinyi si ndio mnanichangia mimi. Nyinyi wawili.
Mimi sikiliza sasa.
Ah, nakwambia yeye kama yeye kwanza, yeye kama
Nyinyi mna demu mna mademu.
Sikiliza sasa, tuje
yeye.
Wewe twende kama wewe.
kwangu mimi kwa mfano.
Mm.
Mimi siwezi kudate na demu ambaye hajiwezi yeye tu.
Hizo
So
Yeah, maana asipojiweza yeye, wewe hawezi akakuweza.
hiyo sio vizuri. Sio vizuri hivyo.
sasa kama kula kwake, kupendeza.
Shida.
Mapenzi hayana formula mzee.
No, lazima uwe na mwanamke at least aweze kujimiliki nauli, kuja.
Ndio mnakufa na ukimwi nyinyi.
Hujanielewa babu. Yaani issue ni kwamba hivi, uwe na mwanamke at least hata nauli anaweza kujilipia, spray anaweza kununua.
Yeah, ukimwambia njoo geto. Yeah.
Anapata wapi kama sio wewe kumpa?
Kwani hana wazazi?
Nimpe vipi sasa? Sasa kama maisha yake yenyewe hayawezi, mimi namwezaje?
Hii mpo serious mnanifokea? Ah, vipi? Kwa hiyo nyinyi wote msimamo wenu mmoja.
Ndio maana utakuwa na mwanamke hata ukifungwa polisi anakuja kutolea zamana. Sasa mzee unakuwa na mwanamke.
Yeah.
Nimeamini misemo ya Waswahili sio kila anayechuchumaa anajisaidia.
Unakuwa na mwanamke inategemea.
Wenu mmoja wanangu da. Kwa hiyo na wewe mwenyewe hivyo hivyo unaunga hoja ya mkono. Wewe umepitisha hoja ya mkono.
Mi hakimu, yani hoja imepita.
Au sio?
Mm.
Nyinyi kwa mfano kama ina maana mfano nataka nikuulizeni swali.
Hivi unajisikiaje? Sikia, subiri. Unajisikiaje uko polisi umekamatwa, unampigia mpenzi wako?
Kwa kesi gani?
Sikia.
Eti.
Eh.
Ya wizi.
So kwa kesi gani sasa wanaume?
Kwa hiyo unajua wewe ni mwizi wewe.
Mwizi wa nini?
Wewe unajua kama ni mwizi wewe. Sasa umeenda umeiba umekamatwa.
Eh.
Unampigia simu mpenzi wako, baby nipo kituoni, nahitaji msaada wako. Da, baby pole. Baby nahitaji msaada wako, nimekamatwa. Da, baby pole utatoka.
Eh, si anakupa pole utatoka kwa sababu kilichokupeleka ndio kitakacho kutoa.
Wewe unahitaji pole, unahitaji kutoka.
Yeye ni polisi anakutoa. Haya umeiba, yeye haya anakulipiaje?
Tena kama mimi
Kwa hiyo yeye anafuga wezi, sio vizuri.
nikikamatwa mwanamke asiniletee chakula. Yaani sio kwamba yani kaja pale polisi anajua kabisa mimi nimekamatwa, afu ananiletea chakula.
Ah, kwa hiyo mfano mimi nataka niulize swali langu moja tu. Mfano sasa wewe si unataka mwanamke mwenye hela.
Sio tunataka wewe hujaelewa.
Alafu leo nyinyi sasa ndo mfano.
Kumbe wewe hujaelewa kitu kimoja. Sikiliza. Mimi nimesemaje? Sio kama nataka mwanamke mwenye pesa.
Mm.
Aweze tu mwanamke kujimiliki mwenyewe.
Aya mfano. Na wewe si ndio hivyo hivyo?
Aweze kujimiliki mwenyewe.
Kujimiliki mwenyewe.
Yaani mwenyewe sijishindwe.
Sawa, na mimi swali langu nawauliza wote mfano mnatembea njiani.
Mimi naongeza, si tutaongezea.
Wote mmekutana na mwanamke anayejimiliki. Mnaweza huku kwingine wote haya hawajimiliki. Kwa hiyo mtashare mwanamke. Kwa hiyo nyinyi mnaweza kushare mwanamke. Ninavyoona dalili zenu. Simu yangu inaita.
Acha bana simu kuitia.
Ah, kumbe ni simu yako. Kwa hiyo mnalinga na iPhone zenu, au sio? Mute bwana simu yenyewe kwanza imepasuka.
Mama.
Hey.
Poa, kuna mteja namtengeneza na kupigia.
Ah, teja hilo. Teja linatengenezwa.
Namtengeneza All Star nakupigia. Hemu All Star.
Ah.
Mwambie kama namtengeneza.
Hey, Shem. Ah, poa mzima. Safi. Ah, mume wako ananitengeneza nywele hapa alafu anakupigia.
Naomba niongee naye. Shemu.
Tupo Sinza.
Shemu. Wewe unajiweza?
Na nini? Aya, acha umbea.
Unajiweza? Anajiweza. Wewe tuulize kweli.
Acha umbea bana.
Ah, mshakunaku huyu babu.
Anajiweza. Wewe anajiweza. Eh? Halo.
Eh,
Unajiweza Shemu?
kwenye nini ya?
Kwenye yani kama hivi anaongea huku kwenye simu yani yeye mwenyewe.
Sikiliza. Hebu weka simu.
Yaani
Baby.
Shemu msikie mwenyewe.
Mama.
Aha.
Hauna uwezo wa kujinunulia perfume mama 40,000, 50, 60?
Yaani ndo hilo swala ambalo nimepigiwa simu, yaani ndo nauliza kwamba najiweza au
Sikiliza mama, ujibu Momosi naongea hapa.
Mm.
ndo nijibu, nimeuliza kwamba hivi ndo hilo swala ambalo mimi nimepigia simu niulize najiweza nini yani?
Yaani wanasema
Yaani umesikia shemeji? Swala lenye lipo hapa, kuna jamaa mmoja
mada.
Eh.
ni mbishi.
Mm.
Tunaongelea kuhusu swala la mwanamke kuwa na mwanamke ambaye hana kitu au kuwa na mwanamke yule ambaye anajiweza hata kidogo, like kuwa na hela ya kununua sabuni mwenyewe, kujinunulia vocha. Yaani ile mwanamke asikae kumtegemea mwanaume kwa kila kitu.
Mm.
Kipi bora, mwanamke kumtegemea mwanaume kwa kila kitu au naye kujiongeza?
Ukimtegemea mwanamke mwanaume ujue Upo naye. So maisha yako itakuwaje? Lazima ujiweze mtoto wa kike.
Ana.
Asante shemeji, umeongea vizuri. Amebaki anaibika hapa.
Naibika na nini?
Asante shemeji.
Nyinyi hamko fair, mnawaumiza sana wanawake. Nyinyi ndio akina watu fulani mnawapigaga ngumi wenzenu.
Imetosha. Ngoja niweke chaji kidogo.
Sawa.
Mbwa.
Endeleeni kulelewa.
Sio kulelewa.
Hebu sikia.
Unapokuwa na mwanamke
Mimi
Muulize.
mzuri.
sina hela tu. Mimi napenda sana kuwasaidia wanawake.
Muulize huyu mbuzi. Basi naona shuti ya dakika.